Sasa hivi tuna mataifa mbalimbali kutoka nchi 22 naambiwa wako hapa. Ni jambo la faraja sana, lakini kikubwa zaidi ni hatua tunazopiga kama nchi. Sasa hivi tunatengeneza vitu mbalimbali ambavyo tumevishuhudia hapa, ikiwemo hizi mashine za viwanda. Ni jambo la msingi kabisa. Wenzetu walioendelea wameanza huku, wakaenda pole pole mpaka sasa hivi wanazalisha vitu vikubwa sana. Kwa hiyo na sisi tuko katika njia ile ambayo ni ya kimaendeleo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kusema kwamba bidhaa karibu zote nilizoziona, hasa wale wajasiriamali wadogo wadogo, nimeona kuna mabadiliko makubwa, mabadiliko ya aina ya bidhaa walizokuwa nazo, mabadiliko ya ile vifungashio packaging waliokuwa nayo, yani iko kisasa zaidi, inavutia zaidi, na bila shaka haya yanatokana na kazi kubwa inayofanywa na taasisi zetu kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa za Tanzania zinaongezwa thamani na kuweza kupata masoko ya ndani na nje ya nchi.
Sawa sawa. Kauli mbiu ya mwaka huu inashawishi wawekezaji kuja hapa nchini. Utayari wa serikali zote mbili ni upi kwa wawekezaji hao?
Kwa kweli tuna utayari mkubwa sana, na nami nadhani mtakuwa mashahidi kwamba sote katika serikali tunazungumza lugha moja, sote tunavutia wawekezaji, sote tunatengeneza mazingira bora zaidi kwa wawekezaji, mazingira rafiki, mazingira ya kupunguza muda wa kupata vibali, mazingira ya kuwapatia ardhi kwa haraka. Na kwa kweli nimefurahi kuona ndani ya maonyesho haya kwamba sasa kuna maeneo mengi ambayo yamewekwa kwa ajili ya uwekezaji tu wa viwanda na kadhalika. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tunaelekea pazuri, na kwa kweli juhudi zetu za kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji zinaonekana wazi sasa.
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana.